Joho hakutumia matamshi nzuri. Mimi kama mfuasi wa ODM tumeingia katika hii serikali na tulipata hii serikali kama iko katika ICU, na tunataka turekebishe, na tulikuwa tumeanza kuirekebisha hii serikali, ambapo nikiona kama matamshi ya Joho juzi, mimi mwenyewe sikufurahia.
Matamshi ya Joho, muangalie Joho forum alikuwa. Ile forum alikuwa, Bwana Ruto anapenda kufurahishwa. Na Bwana Joho kama angeongea hivi na Ruto amempa cheo juzi, sijui angefikiria vipi. Joho ni mtu wamekosana na Ruto there before. Kitambo ampe cheo, hata mnakumbuka Joho alipopewa cheo, hakuamini kama ni yeye Joho ama kuna Joho mwingine. Alipopewa hii cheo ya waziri, ilikuwa kama ajabu. Namba 2, cheo kwanza, kile nitamtetea kwanza alisema ni kwamba kama ni Raila alikuwa anatetea, kwa hiyo matamshi ya ile message alipata, mimi hao siwezi mlaumu. Matamshi haya mengine na mlaumu ni kwamba vijana ama hawa watu walienda kwa streets, ni one of those people walichangia hiyo serikali kugeuzwa na akapata cheo. Kwanza afurahie. Namba 2, nataka kuwakumbusha Bwana Uhuru Kenyatta. Katika social media Uhuru Kenyatta alitukanwa Facebook wapi mpaka akajiondoa zote. Bwana mnakumbuka, Wakenya mnakumbuka. Uhuru alijiondoa katika hizo, kama Joho anaona ni ajabu, kwa sababu watasalimiwa sana. Kwenda mbele hivi atatukanwa sana. Na mimi naona vile vijembe alipata ni vingi. Kitambo akasirika vile alikasirika, alipata vijembe vingi. Na kama hatavumilia vile siku tunaenda mbele, kutakuwa na mambo makubwa mengi. Number 3, Bwana Junet Mohamed. Unajua wabunge wana machungu na Wakenya. Kwanza kanisa imetikiria kwamba wabunge wako bure, ni choir master ya Ruto. Hakuna mbunge ana furaha na Wakenya. Jamaa tunawaita choir master ya Ruto. Tukianzia akina Mutuse, wale ni choir master ya nani? Ya Ruto. Na hawa wabunge wale mnajua Ruto vile yuko, bila na BF. Pengine tujifanye sasa hatujui Ruto. Ruto siasa yake alianza kitambo. Wala hamjui Ruto, ingalia historia yake. Ndio mjue Ruto ni nani. Ruto wengine mmejua akibeba Bible juzi hapo. Lakini wale mnajua hizo. Soma Google muangalie Ruto maisha yake vipi amekaa mpaka amefika sasa hivi. Hii ukora hajaanza leo. Kitambo kanisa imeamini kwamba huyu jamaa ni mkora, waende kwa media kama hii, watuambie Ruto ni Isaraya, sio mchezo. Wale watu wanatuhubiria kila siku. Mimi nilishangaa juzi Bwana Ole Sapit alikuwa choir master katika Bomas of Kenya. Wale mnakumbuka? He was the choir master. Na kama yeye mwenyewe amefikia mahali anatuambia Ruto is a liar, hebu wewe ni nani hapa ambao unakuja unatuambia Ruto ni mzuri hapa? Wale watu walikuwa Bomas huko wanasema kwamba ai, huyu jamaa ni mkora. Wewe hapa hapa bunge hapa unatembea jambali kama mimi hapa unasema Ruto ni mzuri, sijui nini. Why, you know, sometimes unafikiri Wakenya na mtu anakuambia hivyo alimpigia Ruto kura ama tangu ampigie ni ile 100 ama 200 alimpa wakati wa campaign, acha akaona kitu ya Ruto mpaka saa hii. Watoto wake pengine hata wako nje. Ukweli tuseme. Na those people ambao sasa nimeona watu wanafurahia Kalonzo. Kalonzo ana points ya kupinga huyu Ruto, lakini Kalonzo mimi nitasema amelala. Kalonzo hata wewe hajaongea kama mimi the way natoka naongea Ruto nimuite mkora. Ruto acha tuongee hivi. Kuna vitu mingi unaambia Wakenya kila siku nawakumbusha. Ruto alianza kampeni 2013 mpaka 2022. Kenya hii kipanda urais sio rahisi. Kenyans forget very easily. Wakenya tunasahau haraka. So mimi nitaweza waambia wale mnamfia Kalonzo, wale mko karibu na watu wanamfikia, ni aamuke. Matendo Ruto anafanya kila siku ni mengi. Hata hii ya jana Ruto anatuita mashetani, ile ni kitu, ile ni point kubwa sana. Watu ambao wanataka urais wangeamka na ile point, Ruto ametuita mashetani, watangaze Kenya mzima. Ruto anaita Wakenya nini? Mashetani. So mimi huwa nawaonea huruma wale watu wanataka viti, especially kile kikubwa. Kupata Kenya ukubwa, wamuulize Raila Odinga. Ameng'ang'ana miaka ngapi? Watu wamekufa wangapi? Na bado hajapata, na bado anang'ang'ana, bwana chairman. So mimi ningesema hivi, hata ule mtu anataka jaani, sio mchezo. Nilikuwa nataka kumwambia sio mchezo.
Sikuja ukarara ukafikiri kupata cheo ni kitu rahisi. Watu wamesema tufagie ODM, kuitoa kwa vichwa ya watu mpaka tufanye kazi kubwa sana, sio kukuja tupige debe hapa peke yake tumalize, mpaka tupige debe mpaka mitaani ndio watu waamke. Mimi nimekuwa hii Changamwe, bwana chairman, more than 13 years now. Tumejaribu kung'oa mtu wa ODM tuweke mtu wa Wiper all those years. Na katika wale wapiga kura, bwana chairman, ukiangalia Changamwe kitambo before iwe Changamwe na Jomvu, wapiga kura wa Wiper walikuwa wengi sana. Akani tukifika siku ya kupiga kura hawaonekani. So ni kama ODM tumesema Luo Nyanza wapi, Kisii wapi wapi iko nyingi, lakini wakati wa kupiga kura, bwana chairman, kama last time, last elections tulikuwa 58% na hapa tulikuwa watu wa Raila Odinga damu Coast Province, lakini wale tulipiga kura ni ngapi? 58%. So kitambo huyu jamaa tumng'oe, bwana chairman, tujitolee, hata ikikuwa bwana chairman, wewe hata kama wewe pengine unataka Ruto ama unataka bwana Kalonzo, bwana chairman, ukiona mtu anataka Kalonzo kama mimi, unajitolea unanipa takata dakika 10 so that tuende mbele. Ukinikata watu kama hawa watapata habari mzuri. Namalizia nikisema watu wa Wiper tuchangamke, bwana Kalonzo Musyoka na watu wake. Kalonzo ajaribu kuwa na network Kenya mzima. Kuna watu wa ODM wanakula mshahara kila wakati mpaka siku ya kura itafika. Sijui kama Wiper inayo watu wanakula mshahara mpaka sasa hii mpaka 2027 na kwenda 2027 hata akianguka bado wakule mshahara, sijui kama wako. Nakumbusha bwana Rado, tumepiga wewe na siasa sana. Bwana Kajemba alikuwa na watu wanakula pesa mshahara, wanalipiwa mpaka nyumba. Kitambo ugeuze watu vichwa. Ruto anatenda matendo mengi sana. Ningekuwa ni mimi nina sport ya kusema yale mambo Ruto anafanya kila siku. Wakenya wanataka na wakumbusha. Thank you, bwana chairman.
Asante sana Mr. Speaker sir. Mwanzo nachukua fursa hii kusalimia wanabunge. Hamujambo. Mimi nikiongelea kuhusu hilo swala ambayo ilizungumziwa na Mheshimiwa Joho, kusema ukweli, Joho hakutumia matamshi mzuri. Joho hakutumia matamshi mzuri. Mimi kama mfuasi wa ODM tumeingia katika hii serikali na tulipata hii serikali kama iko katika ICU, na tunataka turekebishe, na tulikuwa tumeanza kuirekebisha hii serikali, ambapo nikiona matamshi kama matamshi ya Joho juzi, mimi mwenyewe sikufurahia. Joho, saa hizi katika hii serikali inatakikana tubembeleze Wakenya. Wakenya walikuwa wamepotea njia, na kidogo mlivyoingia pale na Opiyo Wandayi na Oparanya na John Mbadi, kidogo mlikuwa mmeanza kuleta hii serikali karibu na wananchi. Tukiona tena unaanza kutishia wananchi, kusema kweli, mimi kama Ochieng, mimi sikubaliani na wewe, na mimi hiyo napinga hiyo kauli ambayo ulitoa, na mimi hiyo sio the way to go, and that is why mimi nasema sisi kama ODM, kama mtu ameongea vibaya tunakashifu. Na nafikiri muliona hata Secretary General wa ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukashifu hiyo matamshi ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na Sifuna alisema wakiresume watamuita Joho katika Senate ili wamuulize maswali, kwa nini anatishia wananchi? Hawa wananchi sasa hii si watu wa kutishwa tishwa. Hawa wananchi walikuwa wamechoka. Kama sio Opiyo Wandayi na wewe kidogo kuleta hii wananchi karibu na serikali na mmeanza kuongea vibaya, hatutaki turudi kule tulitoka. Tunaelewana? Na nikimalizia, that one does not guarantee that Kalonzo Musyoka will be the president of this country. That one does not guarantee. Matamshi ya Joho haimaanishi ya kuwa Joho akiongea vile ati Kalonzo atakuwa president wa hii nchi. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie mtu mwingine anaweza kuwa president lakini sio Kalonzo Musyoka.